Patrick Matu aliibuka mshindi wa makala ya nne ya mashindano ya gofu ya Newgen yaliyoandaliwa katika uwanja wa gofu wa Windsor. Kubo alishinda taji ya wanaume naye Anna Mengi akatoa taji ya kinadada.
Hayo kwa jumla ya alama 36 huku akimshinda Nathan Njuguna aliyemaliza wa pili pia kwa alama 36. Mkubwa alishinda taji ya wanaume kwa alama 41 baada ya kumzidi Maarifa Stanley Gashoki aliyekuwa wa pili. Anna Mengi alikuwa mchezaji bora kwa upande wa kinadada kwa alama 38 mbele ya Millicent Melo aliyepigwa upato kuibuka mshindi na aliyemaliza wa pili kwa alama 39.
I'm really excited to be here today, always looking forward to be part of the Newgen series that happens every year. In this series, we get to meet with industry leaders in the tech space, get to meet my peers in industry, and it's always a fun day to be out here and enjoy.
Jumla ya wachezaji 120 walishiriki kwenye mashindano hayo, wachezaji 20 zaidi ya wale walioshiriki mwaka jana ambapo ni wachezaji 100 pekee walioshiriki.
We've been waiting for the whole year for this particular tournament to happen because, whenever I'm like, I think we started 4 years back, that point of time, there were around about 60 to 70 people, players who came for the tournament. But today, I think it was 120. So the tournament is getting more and more popular, and every year we try to make it all the more grand for the next year.
And we have actually started local skill development with our partners here and stationed two of our technical leaders here to develop the Kenyan IT community on the platform and skills.
Idadi hiyo imeongezeka maradufu ikilinganishwa na makala ya kwanza mwaka 2022 ambapo ni wachezaji 60 pekee walioshiriki, na waandalizi wametangaza kuwa mashindano hayo yataandaliwa kwa siku mbili kuanzia mwaka ujao kwa sababu ya idadi hiyo inayoendelea kuongezeka.